بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd. Amma baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada ya sala wa salatu mtume wetu Muhammad afdhalu salatu wa atamu taslim. Naendelea na DARSA yetu katika kitabu Tauhid, na jana tumemalizia katika DARSA ya kuangalia tafsiri ya aya alivyosema Allah tabaraka taala, innaka la tahdi man ahbabta, na tumeangalia maelezo yake mpaka tumemalizia jana insha Allah taala katika masaili hayo la saili la thalithata ashara la 12, na leo tunaingia katika babu majaa anna sababu kufri bani adam. Mlango huu unaelezea yale yaliyokuja kwamba sababu ya kukufanya binadamu akufuru, watarkihim dinahum, na kuacha kwao dini yao, huwa ghuluwu fi salihina, ni kupindukia mipaka kwao katika watu wema. Yaani kupindukia mipaka kwa watu wema mpaka mwisho ikapelekea wakufuru. Hii ni sababu kubwa ya kuwafanya wao wakufuru, na tutakuja kuona dalili ndani yake ya kuelezea hayo. Wa qawluhu wa qawli llahi azza wa jalla, na kauli yake Allah azza wa jalla aliposema, ya ahlal kitabi, enyi watu mliopewa vitabu, yani Mayahudi na Manasara, la taghlu fi dinikum, msipindukie mipaka katika dini yenu, mkapindukia mipaka mkafikia kuwasifia watu ambao binadamu viumbe wenu, pengine na manabii au watu wema, mkawafanya kwa daraja kama ya kufikia ya Allah, kuwa na daraja kubwa kabisa, kinyume na vile ambavyo wasifu wao unavyotakiwa. Katika hiyo ni surati Nisa ya 171. Wa fi sahihi, na katika sahihi Bukhari, an Ibn Abbas, kutoka kwa Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, Allah mwenye radhi na baba yake, fi qauli llahi taala, katika kauli yake Allah taala aliposema, yani katika tafsiri ya kauli yake Allah taala aliposema, waqalu la tadharunna alihatakum, na walisema kuambizana, musiwaache alihatakum, miungu yenu, yani waabudiwa wenu hao. Wala tadharunna waddan, wala msimwache huyu Wadda, wala Suwaa, wala Suwaa, wala Yaghutha, na Yaghutha vile vile msimwache, wa Yauqa, na Yauqa msimwache, wa Nasra, na Nasra, wote msiwaache. Haya yote ni majina ya miungu yao ilikuwepo pale eneo la Maka wakiabudu hawa, eneo la Saudia yote ile yalikuwepo, walikuwa wanaabudia ndio miungu yao. Hii surati aya 23, surati Nuhu aya 23. Qala, amesema Ibn Abbas, amesema hadhihi asma'u, haya majina haya yaliyotajwa hapa haya, huyu Waddan wa Suwaa wa Yaghutha wa Yauqa wa Nasra, hao wote waliotajwa hapa asma'u rijalin salihina, ni majina ya watu walikuwa wema hawa, min qaumi Nuhin, katika watu wa Nabii Nuh. Falamma halaku, zama walipokufa wale watu wema wale, zama walipokufa, falamma halaku, zama walipokufa hawa watu wema hawa, auha shaitanu ila qaumihim, akapeleka wahai shaitani kwa wale watu wake, watu wao wale watu wema walipokufa, sio wameacha wafuasi. Sasa shaitani akapeleka wahai kwa wale wafuasi wao, akawaambia vipi? Aninsubu ila majalisihim, kwamba simamisheni katika sehemu zao walizokuwa wanakaa zile, yani simamisheni picha zao, tengenezeni picha zao muziweke pale zile sehemu walikuwa wanakaa, tengenezeni picha zao muziweke, allati, ambayo sehemu zao, sehemu ambazo majalisuhum, katika sehemu zao za makazi zao, allati kanu, ambao walikuwa yajilisuna fiha, wanakaa katika sehemu hizo. Simamisheni ansaban, yani picha vya kusimamisheni picha, msitengeneze picha zao, mzisimamishe pale. Wasamuha, na ziicheni picha hizo, biasmaihim, majina ya wale wale, yani huyo Waddan wa Yusaua Suwaa wa Yaghutha wa Yauqa wa Nasra, tengenezeni mapicha yao, sanamu zao, manake chongeni muweke pale, halafu muite vile vile huyu Waddan, huyu Suwaa, huyu Yaghutha, huyu Yauqa, huyu Nasra. Akawapelekea wahi shetani wafanye hivyo. Fafaalu, basi wakafanya hivyo, wakatengeneza. Walam tu'bad, lakini hayakuabudiwa. Wale wakatengeneza kama kwamba ili wao wapate kumbukumbu, wakiwaona kukumbuka kufanya ibada tu, kwamba wale wema wao walitengeneza kwa nia hiyo, nia yao ilikuwa hivyo, lakini wakawa hayakuabudiwa. Hata idha halaka ulaika, bali mpaka walivyokufa wale waliofanya vile wale.
Wale waliotengeneza haya mapicha haya, waliopelekwa wahi na sheitani watengeneze mapicha na waite majina yao, walivyokufa hawa tu, ulaika, walivyokufa wale, wanusiya alilmu, na ilmu ikasahaulika, ubidat, yakaabudiwa yale wale kina Wadda wa Yauqa wa Yauq wa Yaghutha wa Nasra, wote wakati huo wakaabudiwa, na Suwaa wakaabudiwa, baada ya kuwa ilmu ishapotea na wale waliokuwepo mwanzo walioweka yale waliotengeneza yale washakufa, hawapo. Ingawa wao walikuwa nia yao sio kuabudu, nia yao kujikumbusha tu mambo ya khairati ili waweze kufanya mambo ya khairati. Kwa hiyo walivyokufa hawa jamaa ndo ubidat, yakaabudiwa haya, kwa sababu waliokuja tena wale wajinga wakawaabudu, pamoja na kwamba watengenezaji wale wa mwanzo waliotengeneza walikuwa hawana nia hiyo, lakini waliokuja baadaye wakaabudu. Na shetani aliwaambia maksudi, alijua kwamba hawa hawatofanya, lakini kizazi chao kitakuja kufanya hili swala, kitawaabudia lazima hawa. Na yeye ndo akawaambia, nyinyi mkitaka shida zenu mtakwenda kuwaambia wale. Shetani alikwenda kuwapelekea wahi wale. Qala Ibn al-Qayyim, amesema Ibn al-Qayyim, qala ghairu wahidin min as-salafi, amesema si mmoja katika wema waliotangulia. Lamma matu, zama walipokufa wale watu wale waliotengeneza yale masanamu, akafu ala quburihim, basi walisimama katika makaburi yao, thumma sawwaru tamathilahum, yani wale watu wema waliokufa walikwenda kusimama katika makaburi yao, wakawa wanaomba pale na kuabudu, halafu wakatengeneza picha zao, masanamu yao. Thumma tala alaihim al-amad, kisha zama zikawa refu kwa wao, faabaduhu, basi wakawaabudu yale, baada ya kwamba wao walitengeneza kwa sababu nia hiyo kujikumbusha tu mambo ya khairati, wakiwaona wale watu wema watakumbuka, basi mwisho wakawa faabaduhum, wakawaabudu. Hayo wamehadisia sio mmoja, ni wengi tu walitengeneza hayo, walisimama kaburini pao, halafu wakatengeneza hizo picha zao hizo, halafu zama zilivyokuwa refu tena baadaye wakaja kizazi na kizazi, kile kizazi kikaja kuabudia, kikawaabudu wale, wakafanya ndo Mungu wao. Na shetani akawapelekea wahi vile vile, akawaambia shida zenu zote mkawaelezee wale ndio walioacha wazee wenu wale walikuwa wakitekeleza shida zao, kwa na nyinyi mkawaombe wale. Na haya mpaka leo watu wanaabudia masanamu yametengenezwa kina Karume kina nani hapo hapa. Viongozi wanachongoa masanamu yao, wengine sasa hivi maduka ya nguo wanaweka masanamu, wanatengeneza masanamu. Yote haya ni mambo ya ukafiri yasiyotakiwa, lakini ndio yanayofanyika na Waislamu. Wa an Umar, na kutoka kwa Umar, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qal, Umar ibn Khattab, hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, la taturuni, musinipindukie mipaka mimi katika kunisifu, yani msinisifu mpaka mkapindukia mipaka, kama atarati nasara ibn Maryam, kama walivyopindukia mipaka manasara kwa mtoto wa Maryam, yani Isa, walifika wakamwita mtoto wa Mungu, wakamwita Mungu kwa kumsifu kwao sana. Innama, haikasa mengine anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ana abdun, mimi ni mja tu. Faqulu, basi semeni abdullahi, abdullahi wa rasuluhu, semeni mja wa Allah na mtume wake tu. Hadithi hii akhrajahu, wamesimulia Bukhari na Muslim. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam anakataa hapo watu wakuja kumsifu mpaka wakapindukia mipaka katika sifa zake, na watu wanayafanya hayo. Akasema mimi innama ana abdu, haika mengine mimi ni mja. Faqulu abdullahi wa rasuluhu, basi semeni abdullahi wa rasuluhu, basi msijitafute sababu nyingine za kusema. Waqala, na amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, iyyakum wal ghuluw, ole wenu na ghuluw na kupindukia mipaka. Fa innama, kwani hakika jambo hilo, fa innama, basi hakika si vingine, ahlaka, jambo hilo limewaangamiza, man kana qablakum, waliokuwa kabla yenu, alghuluw, ghuluw ndio iliyoangamiza. Kule kupindukia mipaka katika salihina, watu wema wao, ndiko kwa sababu iliwafanya wao waangamie. Wali Muslim, na katika riwaya ya Muslim, an Ibn Mas'ud, kutoka Abdullah ibn Mas'ud, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, hakika mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam amesema, halaka almutanatti'un, qalaha thalatha, wameangamia wale ambao mutanatti'un. Amesema hayo mara tatu. Mutanatti'un ni hawa watu wenye kufanya lughulu, kupindukia mipaka katika kuwasifu watu wema mpaka wakawapa sifa ambao hawastahiki sifa za Allah wakawapa wao. Hii ndio ghulu, na watu wanafanya kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza. Na insha Allah taala darsa yetu itaishia hapa. Kesho tutakuja kuangalia masaili yake, kuna masaili mengi tu, insha Allah tutakuja kutazama kesho hapa. Sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Walhamdulillahi rabbil alamin.